Rausolo wapanga wote alumba mwana mkae nene. Waheshimiwa mapadre, wasionifahamu mimi nimepitia sehemu nyingi, kila nilikopita nina jina, sawa. Kwa hiyo wasionifahamu, naitwa Padre Bernard Kulwa Magida Masanja Kisawa Mwanakang'wa. Ila Mwanakang'wa nafikiri anaifahamu mtu niliokaa naye, wengine hawajui. Kule Misoga hawajui hayale, kule nilikuwa naitwa Jembe tu. Sasa na hapa wamenibandikia, wamenilazimisha eti niwe ni mwana wa Mkaya. Sasa mimi ni mwana wa Mkaya. Basi ndugu zangu, siku ya leo ni siku tukufu. Tunawashukuru sana nyote, hasa mapadri ambao hawajafikisha miaka 10. Tuwashangilie. Tuwapigie makofi ambao hawajafikisha miaka 10. Na wale waliozidisha miaka 10 tuwashangilie. Na wenye miaka 21 msinishangilie. Sasa jamani, tunawashukuru sana kwa siku ya leo. Siku ya leo imependeza kweli. Yaani najisahau, nafikiria kana kwamba ni Jumapili. Kumbe leo ni Alhamisi. Siku ya leo ni nzuri. Maharusi kwa kweli tuna baraka zote. Kila aina, yani siku ya leo sijawahi kufungisha ndoa ambayo imehudhuria watu wengi kama leo siku ya Igoki. Nawashukuru sana ndugu zangu wote, watoto, waumini wote mlioko hapa, tunawashukuru katika uwepo wenu. Siwezi kuwa najirudia maneno yaliyosemwa na wenzangu, muda mwenyewe umeenda. Basi napenda tu kumkaribisha Padre Lundi aseme neno la mwisho.
Tumsifu Yesu Kristu. Nina neno la shukrani kwenu. Awali ya yote naomba nianze kumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu ambaye ndiye mpaji wa yote, kwa zawadi ya maisha, kwa zawadi ya wito na kwa zawadi ya kila mmoja wenu aliyoko hapa. Kumbe shukrani ya kwanza imwelekee Mwenyezi Mungu. Shukrani ya pili, naomba niwashukuru wazazi wangu. Nimshukuru pia dada yangu, nimemwona yuko hapa. Wadogo zangu nimeona pia wako hapa. Baba mdogo na ndugu wote kwa upande wa akina Madole, kwa akina Stina na ndugu wote, kwa kweli kila mara wamekuwa karibu na mimi. Si mnajua sasa hapa ndio nyumbani. Kumbe ukirudi basi kwa kweli wanasema damu nzito kuliko nini? Kwa kweli hawa wamekuwa ni watu wa karibu sana, wamekuwa wakinitia moyo, wamekuwa wakiniombea na kadhalika. Lakini pia naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa mapadri wenzangu hawa, kwa kweli ni kaka zangu na wadogo zangu wengine wale niliowatangulia, maana sasa muda mwingi ndio tuko nao. Kumbe mapadri kwa kweli mengi wameshasema, tumetoka nao, wengine tumesoma nao, wengine tumekutana nao kwenye utume. Lakini kwa namna ya pekee nimshukuru pia Padri Makuto ambaye amehubiri siku ya leo, naomba tumpongeze. Naomba pia nimshukuru Padri Magida kwa niaba ya paroko ambaye ameenda likizo kidogo. Kwa kweli wote tunashirikiana pamoja. Ndio maana niliposema kwamba tutakuja kusali misa wakasema hakuna shida. Kumbe mapadri na wasema asanteni sana kwa utume wenu na kwa ushirikiano wenu. Naomba pia nimshukuru Padri Stanislaus Njiku, yeye tulipadishwa naye mwaka mmoja. Mimi nilitangulia wiki moja akafuata yeye. Kumbe Padri Njiku, asante sana kwa kuja na kwa kushiriki pamoja nami. Nimshukuru Padri Paulo Makita, huyu tulianza naye tangu form 1. Mnaweza mkaelewa wote mkiwa form 1 mnakuwa mnafanana fanana kiasi. Hatujaweza kusahauliana. Kumbe kwenye darasa letu nakumbuka tulianza 35, sio?
Ndio.
Sasa hivi tukabaki wawili. Kumbe ndio mipango ya Mwenyezi Mungu. Kumbe Padri Makita nakushukuru sana. Tuendelee kushirikiana hivyo. Padri Pasiani Mwanga tumetoka naye mbali. Padri Nyuku ndio usiseme kabisa, aliposema alikuwa mdogo. Sasa wakati huo mimi nilikuwa kiranja mkuu msaidizi tukiwa Bimuni. Yeye kwa sababu alikuwa mdogo alikuwa hawezi kufanya kazi ngumu. Kumbe unampangia kazi za kukatakata vitunguu, kukatakata nyanya. Sasa muone kazi hivyo, kumbe mnaenda na mtu polepole, baadaye ndio hivyo mnakuja mnakutana tena. Basi ndio maisha yako hivyo. Nani mwingine? Padri Simon Njogomi tumekuwa naye pia muda mrefu sana.
Tulianza naye Kibosho, baadaye akaenda Segerea, mimi nikaenda Kipalapala. Tumekutana naye kwenye utume, alikuwa pia Legio Maria, alikuwa ni mwanachama hodari sana. Kumbe tumekuwa naye karibu, alipoenda Italia, siku moja nilienda Italia, tukakutana naye tena huko, akanipokea vizuri. Kumbe ni mtu ambaye amekuwa karibu sana. Padre Njooni, asante sana pia. Na huyu hapa tumefahamiana naye akiwa fratelo, alikuwa anakuja na Padre jimboni SINGIDA. Kumbe naye aliposikia kwamba nina sherehe huko akasema na mimi nakuja. Sasa hivi anajiandaa kwenda masomoni nchini Misri kusomea, sijajua ni Kiarabu sio?
Ya Kiarabu.
Kiarabu na mambo mengine kwa ujumla. Kumbe tumuombee, atasafiri mwezi wa 9 wiki ijayo ili aende kusoma pia na kurejea salama. Kumbe kwa namna pekee niwashukuru wanaigose wote kwa kweli. Mimi kwa kweli bila ninyi mimi sasa siwezi kitu, kwa sababu ninyi ndio kila kitu. Nikianza watoto kwa kweli najua wamevumilia mwadabu sawa.
Eh.
Sawa, kwa kweli njaa zinauma, lakini wamevumilia mpaka mwisho. Wanakwaya asanteni sana, makatekista, kamati tendaji ya Kigango, na vyama vyote vya kitume kwa kweli kwa kuniombea na kwa kunitia moyo. Kumbe kwa niaba ya familia ninaomba tu niseme neno la asante sana. Hatuwezi kuwarudishia chochote zaidi ya kusema asanteni sana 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 kwa moyo wenu wa upendo ambao umeweza kutuonyesha. Sasa kwa sababu ya muda, sasa hivi karibu saa 8 na mapadri wengi wengine wanasafiri kwenda sehemu za mbali kidogo, nitaomba baadhi ya mambo tufanye hapa hapa. Moja wapo nitaomba mapadri tuje tutoe zawadi zetu kidogo.